So boys and girls, welcome back again to Creative Silas TV, home of Kenyan politics. Boys and girls, so jana kuna venye Rigathi Gachagua ali address the fifth. Man, ile ingine ilikuwa mwichiche. Hmm? I think that that one was among the best attack to none other than President William Samoei Ruto one on one. Because according to the sources, this was the first time that Rigathi Gachagua was meeting President one on one in a political arena. Man, here's the tape.
Tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua, na hata kama tuko na shida na wewe tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because rais.
Wow. Eh? I think that Rigathi Gachagua's speech hapo jana ilikuwa a 10 at the way he was addressing the president. Alimlecture kama mtoto mpaka president on the other side felt as if man ni kama alikuwa na feel some insecurity because there are some images circulated online here of the way alikuwa ameshika kichwa. Hmm? Ni kama mtu mwenye anajiwaza and some sources alikuwa anakumbuka what next. Hmm? What did I really do? Hmm? So I think that that was just a message to no other than President William Samoei Ruto that betraying a community that entrusted you, man, can cost you a lot. Because ukweli ni Hakuna watu wenye hate the president at the moment kama watu wa mlima. And those people hate the president vibaya. They're viewing him as a person who, a traitor. Hmm? You see, if these people failed to believe none other than Uhuru Muigai Kenyatta, and they believed you, na wewe, and you are notice Kingsman and Rigathi Gachagua yesterday reminded him. I've seen two-term bloggers wanajaribu kusema ati sijui Rigathi Gachagua was there previous night, sijui what, what, what. Hmm? Yes, he was there, but do you know, with Rigathi Gachagua being there previous night also helped President a lot up. Hmm? Senator Methu pia also yesterday was a 10. His speech, man, made President William Samoei Ruto, yani hakuwa anasikia, aliambia Ruto ati hamuogopi live line.
Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa. Nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya. Kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa.
Wow. I think that hizo ni Rigathi Gachagua, that's the pace, and I think that now you understand the politics that none other than Raila Amolo Odinga alikuwa akicheza. As we love opposition, We love opposition vibaya. So keep opposing, keep injecting this man. This man must be put on books. And I seriously felt for none other than Kindiki yesterday, and maybe I'm seeing William Samoei Ruto impeaching him or dashing him because jana ile ni humiliation yenye Ruto alifeel nayo pale ni ile mbaya. And by the way, yesterday immediately after hiyo meeting pia Ruto aliita watu State House. Akaita kina Ichung'wah because Ichung'wah yesterday, being that it was the main subject of discussion hapo, niliona president akimuita State House. I don't know why, but alikuwa hapo because this is the post that none other than Ichung'wah alienda up akipost on his socials yesterday evening. So nilikaa chini nikajiuliza, why do you think that president himself yesterday called akina Ichung'wah immediately after that dehumiliation? Because one, you just know how Rigathi Gachagua is always ruthless. Jamaa akikushika anakurarua. Jamaa anakurarua ile mbaya. Ilikuwa mbaya, but guys, let me know your own thoughts on comment section. What do you think? Why do you think that Rigathi Gachagua, why do you think that William Samoei Ruto ended up calling akina Ichung'wah kwa State House? Because me basically I felt that William Samoei Ruto sensed that akina Ichung'wah wanamdanganya na ground is very hostile, being that or considering the fact that huko pale watu walikuwa that post hiyo the MP post au wao pia watafile a candidate to test the waters between them and DCP. So the big question is, do you think that DCP party will win hiyo post ama ni kama ile ya akina Wamuthende? Cause I know Kindiki Sagai huwa akituma hapo na pesa State House inaenda kutoa hapo pesa, watu wanaenda kujengwa 2000, 10,000. With the way Kenyan politics is always expensive. So ile sababu I think that alirudi akapiga mahesabu akasema hii post lazima aichukue, and maybe Erastus one of these days anaweza amua Watafanyia with the candidate, hata kama DCP itawin hiyo seat, then the probability of them being announced, because winning is one thing and also being announced and declared a winner is also another thing. And I'm seeing hapo kutakuwa na a great political siasa yenye inaenda kukua hapo ni ile mwecheche. We let me know your own thoughts on comment section, cause we Ruto jana you can seriously see it, ungeiona tu kwa macho yake. Ile ikuwa the president, the proud president mwenye aliita the Gen Z treasonous, eh? Jamani, siku hizi anararuliwa, sijui Gachagua anakulanga nini ama anakunywaga nini, eh? Anyway guys, let me know your own thoughts on comment section. At last, I was your host Silas. Till next video, bye bye.